Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, tuko hapa hivi in another episode. So mkiweza kuangalia tuko hospitalini. So tumekuja kutembelea Farida. I know some of you mmeweza kuwa mkingojea this episode for long cause najua wengi mmekuwa mkitaka like kujua like Farida anaendelea vipi. So tumekuja hapa kutembelea Farida na the good news we have ni kwamba Farida for now ako in a stable condition. Hata kama ako hapo hivi hana nguvu kidogo, lakini atakuwa poa. So thank you so much guys for standing up with LevyneTV na kuwa pamoja na sisi. So nimekuja na Ramsey hapa hivi. Niliona it was a good suggestion kwamba nikuje mimi na Ramsey peke yetu hapa hivi. Tuongee na Farida tujue like Farida anaendelea vipi. So kuna wengine walikuja kuuliza like Levyne, Farida kosi gani we may like kumtembelea, tukasema kwamba for now unajua juu mtu anakuja kutembelea ni upi. Yeah, you are my fan. Tuwezi jua fan ni upi, mwanzo huwezi ongelea kwa roho ya mtu ujue nani ndo nani. So for now wengi walikuja kasuggest wakasema like Levyne, keep that hospital a private kidogo na msionyeshe. Wengine walikuja wakasema like Levyne, stop airing, hata usionyeshe anaendelea vipi OC, lakini sasa nisipoonyesha some of you watanipiga hapo waseme like Levyne, mbona usituambie like Farida anaendelea vipi? So tuko hapa hivi, stay tuned until the end, na nikitoka hapa hivi naenda kumeet anayeitwa nani yule jamaa J. Nikitoka hapa naenda kumeet J. Mwanzo J ameniambia kwamba there's something that anataka kuongea na nikasema that's a good thing. So guys, kaeni hapo hivyo hadi mwisho, msitoke. Remember ku like hii video. Hii video hapa kama uko kwa live chat, guza kwa X like hii video tufikishe 1K likes na tusonge tukienda mbele. Na pia usisahau kuachilia comment hapa, hata ukiandika quick recovery to Farida itakuwa a best thing. Ramsey. Ramsey, mambo vipi?
Mambo yangu iko salama cause by then na uhai napumua. Jambo la kwanza la busara sana kushukuru Mwenyezi Mungu. Kitu ingine ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia hapa shemeji yangu ambaye ni Farida kupata nafuu. Kitu ingine pia ni washukuru nyinyi kwa maombi cause pia maombi unajua inasaidia. So guys, kitu niko hapa hivi, unaona like hili jambo si rahisi hivyo. Venye tu niliwaambia. So mimi ndo nashinda tu niongee nini Levyne.
It's a sad condition by the way. The guy actually kitu mimi nasema ni kwamba there's some things I have to expose up on camera due to the reasons tuliambiwa. So hatutasema. That's why mimi nataka tu hapa Farida ongea na nyinyi, tusikie Farida kwa vipi. Ramsey kwa so confused.
Niko confused by the way cause
Aligongwa the time Ramsey aliumizwa wapi?
niliumia, unaona hivi, unaona?
Aliumia, unaona? Aligwarwa. Mimi ndo sikufikiwa, so nashukuru Mungu.
Alafu kuna mtu amekuja, mtu amesema eti acha tu. Acha tu, lakini guys niseme tu like hii jambo by the way lina confuse kabisa cause mimi huyu msichana hapa hivi, huyu msichana ako innocent kabisa, unaona? So mi kitu hata inafanya inaniuma kabisa na bado pia unapata like nakuwa hivyo confused cause nashindwa like walimuuliza nini, unaona? Cause huyu msichana yeye side yake alikuwa yeye according kwa hivyo yeye alikuwa anaongea, alikuwa anaonyesha kuwa dhahiri anampenda brother yangu, unaona? Alafu pia kitu ambayo inaniweka katikati ni kuwa sasa ilitokaje na ikafika hapo at a point. Ama Farida ulikuwa acha kulia. Acha nalia. Ama kuna apart from hizi hata before hii issue itokee ama kujitendeke hivyo, maybe kuna mtu alitokea maybe akakuthreaten mahali popote, ama ulikuwa kwa uadui na mtu mahali, so akatafuta akapata hapa advantage, ama hujai kuwa na mtu na chuki yoyote, si ndio?
Na mtu hakuna mtu yote ambaye kuthreaten mahali, si ndio? So mimi naweza sema tu guys tu ni yaani hata sina tu mengi tu ya kuongea tu. Acha tu niseme tu ni maombi tu. Farida acha ataongea tu. Yeah.
Farida, acha nisimame. Waje.
Niko poa.
Unafeel aje sahi?
I'm a bit better.
Hmm? Inaumiza. So, unajua kuna hicho kitu Ramsey nimekuulizia na umesema kwamba hujai kuwa na uadui na mtu yoyote.
Mm-mm.
Hmm? Hauna uadui na mtu yoyote kabisa.
No.
So that means this thing iko like imeshikana na this thing tunaendelea.
'Cause kama hana uadui na mtu alafu ni hizi tu issue cause si brother yangu alikuwa muoe. After brother yangu kutaka kumuoa, je akatokeza karibu hii nini, si ndio? Jay tena ndiye alitu invite penye tulikuwa, si ndio? After Jay ametu invite, of course alijua tutakuwa na huyu dem, si ndio? Si cause alisema lazima huyu dem akue mwenyewe. After hizi issue zote zimefanyika, Jay ndiye amecome up, nimekuwa na haki kupigia simu nataka kukuona, si ndio?
Yeah.
So pia hata kama sasa tunaenda kumeet Jay, lazima pia tukue we careful cause hujui, juu mimi sijai mtrust.
Careful.
Unaona? Sijai mtrust kabisa. Cause hii kitu yenye wamefanya si kitu poa. Huyu ni mtoto wa mtu, unaona? Alafu mwana baba msichana amesema nini? Kama sasa mizigo yote ametuachia sijui za anasema sisi ndio tumefanya mtoto wake kwa hii condition, unaona? So
But the thing yenye nimependa na babake ni mtu ako supportive na haja neglect in any way.
unaona?
So babake tumekuwa na yeye hapa hivi ametoka.
So but unaona like uchungu mzae yako nayo, Si jambo poa kwa mtu mwenye ulijitoa. Najua tu mtu, najua acha nikwambie mtu mwenye alifanyia kitu, eh? Ni mtu hata saizi ako hapa, unaona? Ako hapa na anasikia hata saizi venye huyu msichana analia saizi ako TV. Bro, acha nikwambie, hii ni dunia inazunguka tu hivi. Na milima ndio hazijai kutana tu. Lakini binadamu kutana. So usijali, tutakujua tu. Na kama ni Jay, uko under hii story yote. We urudi Jamaica. Ni Jamaica alikuwa? Urudi Jamaica, uende uvute bangi, ukule hizo miraa zako, ufanye kila kitu unataka huko Jamaica, usirudi Kenya. Cause there's no way unaweza kuja alafu ufanyie mtoto wenyewe kama huyu. Ingetokea maybe hata akuwe alipewa mimba, ako na mimba.
So mnaona amefunga bandage, sijui camera person anaweza kuja, unaona?
Yeah.
Amefunga bandage hapa. So alidungwa hapa hivi na nimeongea na daktari. Daktari akaniambia kwamba haikuwa a very very big damage, ni kitu kadogo. So we'll know what will be next. So nimepatiwa the bill but I'll tell you iko ngapi. But for now the best thing hapa tunataka ni kwamba our friend hapa akuwe poa na apone. That's the thing we need. The most thing we need ni kwamba apone na arudi akiwa poa. So fans wajua wamekuwa wakiniuliza like Farida ako aje, anaendelea aje. You can talk to them.
Hi guys, I'm okay. Thanks to Levyne, at least walinirush hosi. And I think I'm recovering. Yes.
Yeah, so guys, Farida anapona na anakuwa poa. So msikuwe na doubts like itakuwa vipi. Msikuwe na doubts. For now ako stable. The time tulikuwa tumeshtuka ni ile time alifanyiwa hicho kitendo, ndio tulikuwa tunashtuka like ameumizwa sana ama vipi? Hapana. Sasa at least ako better. Anaongea, anakula. So the thing we're waiting ni kwamba recover kidogo atoke OC because unajua the more unakaa OC the more bill inazidi kuongezeka. So for us ni kumwombea akuwe poa, atoke OC na tuone what next. And meanwhile mi kenye niwaambianga ni kwamba mi nitazidi kuchimbua na nitazidi kujua ukweli. Si ati nimeacha hivyo juu sasa kumekuwa wazi niachane, hapana. Sitaacha, nitafuatilia hadi mwisho na tutazidi kujua, lazima tujue ukweli. Na niwaambia tutachimbua hadi mizizi tujue like shida iko wapi. The moment tutajua shida iko wapi, then the moment tutaweza kutatua. So guys, stay tuned, msitoke at Levyne TV na vile nimewambia subscribe, like hii video, na tukitoka hapo hivi naenda kumeet na J. Naenda kumeet na J. That's the thing naenda kufanya. Shedia amekuwa hapa hivi morning.
But hatukuweza kufanya coverage hapa hivi. Coverage tumekuja hapa tuongee na Farida for the sake of you. Msikie anasema vipi. So guys, stay tuned, subscribe na kila kitu and everything. Farida tutaongea na yeye, na for now venye niko mbali hivi kiasi itakuwa like ni ngumu like kuja kila saa kila saa cause kuna vitu mingi pia nashughulikia. So Farida pia nitamu encourage juu naona Jay amefungua channel na yeye ameanza kujitetea. Naona amefungua channel anajitetea because social media is the best way ya kufikia watu. So nitamsuggestia pia yeye venye ako hapo hivi aongea na nyinyi nikiwa mbali na update what's happening. So guys, stay tuned, msitoke na subscribe. Na kwa watu ambao wanapitia mashida huko nje, najua ni watu wengi, msi give up. So guys, until next time, thank you.